Biblia inasema Eli anasema mimi ni Mungu niyatangazaye mambo yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako, ni utangazaye mwisho katika mwanzo. Sawa? Ndio maana tabia ya Mungu, ninyi hamjaelewa tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu huwa anamaliza vitu kwanza, alafu ndo anavianzisha. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani Mungu tabia yake ni kama tabia ya wajenzi. Mnajua wajenzi? Yaani huwa wanaona ramani kwanza imekamilika, hapa pana mlango, hapa pana dirisha, hapa pana korido. Alafu akishamaliza ndo anaenda kuanza ujenzi sasa. Wewe unafikiri wako site tunasema unaonaje hapa tuweke korido hapo? Unaonaje tuweke mlango hapo? Kitatokea kitu cha ajabu mwisho wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mungu niyatangazaye mambo yasiyo kwako kana kwamba amekwisha kwako. Anasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo kabla Mungu hajaanzisha vitu anavimaliza kwanza. Ndio maana Mungu alisema hivi, wewe ni mwalimu wa neno kabla hujazaliwa. Sasa ndio maana Mungu alisema wewe ni mwimbaji kabla hujazaliwa. Sasa Mungu akasema azaliwe mwimbaji sasa, lakini Mungu aliamua kwanza uwe mwimbaji, sasa ndio ukazaliwa. Bwana asifiwe. Haujazaliwa ili uje kutafuta uimbaji duniani. Ulizaliwa kwa sababu wewe ni mwimbaji. Sawa sawa? Sawa sawa watu wa Mungu, eh? Sasa anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Tunajifunza kwamba ufanisi katika maisha mtu anapaswa kufahamu haka nilikokaanzisha ni kadogo, lakini lazima nione mwisho wa haka kadogo. Sawa? Mimi ndo kwanza naanza mwaka wa kwanza chuo, lazima nione mwisho. Mwaka wa nne lazima niuone, mwaka wa tatu lazima niuone. Yaani ninapokanyaga tu chuoni kwa mara ya kwanza, ninaona nikiwa nahitimu mwaka wa mwisho. Sawa sawa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo angalia sasa, kwa sababu nimepata neema, nilipokanyaga mara ya kwanza chuo, ninapokanyaga kwenye makorido kwa mara ya kwanza, ninaanza kuona nikiwa nimevaa joo, ninaanza kuona nikiwa nimeshika cheti changu, ninaanza kuona nikiwa kazini, ninaanza kuona nikiwa na gari zuri, ninaanza kuona nikiwa na maisha mazuri, ninaanza kuona nikiwa na familia bora. Yaani aisee, vile vitu unavyoviona leo nikikwambia utaniambia utachanganyikiwa hiyo tabia ulionayo. Sawa? Kwa nini? Ninaona vitu usivyoviona wewe. Sawa? Mimi nimebahatika kuona mwisho wangu kabla ya mwanzo wangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Heri mwisho, anasema hivi, ni heri mwishoni kabisa. Kwa hiyo angalia sasa, huwa nawafundisha watu wa Mungu, nasema unafanya biashara ndogo kiasi gani, hainipi shida. Nataka uniambie mwisho wa hii biashara ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unanunua eneo, unajenga chumba kimoja tu, nataka uniambie mwisho wa ujenzi wako ni nini? Sasa hauna uwanja, hauna chochote, nataka uniambie mwisho wa maisha yako ni nini? Yaani nataka tu angalau nisikie kutoka kwako, mwisho wako unauonaje? Wasiojua hiki ninachokufundisha wanasema tunamngoja Bwana. Wasiojua wanasema Bwana anajua. Umekutana na warokole wa namna hii? Umekutana nao? Hawa ndio wanafeli katika maisha sasa. Pamoja na kwamba wameokoka, wananena kwa lugha na wanaomba asubuhi mpaka jioni, ndio hawa namna hiyo wanafeli. Sawa? Ukimuuliza anasema Bwana anafanya nini? Anajua. Ni kweli kabisa Bwana anajua. Je, wewe unajua? Bwana anajua. Je, wewe unajua? Ah, mimi sijui. Bwana ndo anafanya nini? Anajua. Basi endelea hivyo hivyo. Uone. Siku moja tutakuzika na gorofa lako ndani. Naeleweka nikisema hivi? Kwa sababu unatakiwa ujenge nyumba ya gorofa siku moja. Sawa? Ila kwa sababu haujaona kesho yako, kuna vile ambavyo ukiona mtu amejenga nyumba ya gorofa 6, alafu unaambia hii ni domestic, hii sio hoteli, hii sio guest house, hii ni nyumba ya mtu kuishi. Unasema watu wengine wanaanasa. Wewe wanaanasa wapi? Acha watu waishi maisha yao bwana. Sawa? Acha watu wale maisha huko, watu wanajenga manyumba yao na swimming pool wanayo huko. Akijisikia kwenda kuogelea anaogelea, akijisikia kwenda gym kubeba nondo anabeba nondo. Ni nyumba ile. Gorofa ya kwanza hii kuna gym. Gorofa ya pili pale ni swimming pool. Gorofa ya tatu pale ndo kuna vyumba vya kuishi. Gorofa ya mwisho kabisa kule juu ndo anakaa yeye tu kule. Chumba chake wewe, huwa naambia watu kuna watu hapa wanakaa store, wanajua anakaa nyumbani.
Mwenzako analichumba hii hapa, hii kitu hapa tunapokaa ni padogo. Kuna kitanda tu kimoja cha 5 kwa 6. Wewe umerundika kila kitu. Hiyo ni chumba au ni store? Tuendelee mbele. Yesu asifiwe. Tuendelee mbele tena kidogo. Twende taratibu taratibu, nafundisha mwisho wako. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho wako. Unaona kitu gani? Yaani tunapoanza safari ya wokovu, mtu anapokuja kwa Yesu kwa mara ya kwanza, inabidi tumtazamishe, I say kuna mahali tunakwenda. Mtu anapoanzisha kanisa, inabidi ajue kuna mahali ninakwenda. Leo niko peke yangu, baada ya muda fulani tutakuwa kadhaa. Leo mimi si, yani mimi ni mwimbaji unavyoniona, lakini sijawahi hata kwenda studio, sina hata wimbo mmoja, lakini anaona akiwa studio, anaona akiwa kwenye events kubwa. Mwisho wake anaandaa matamasha kusifu na kuabudu makubwa ambayo anakusanya maelfu ya watu. Mwisho wake ni kuandaa matamasha makubwa. Mwisho wake ni kuhubiri mikutano mikubwa ya Injili. Mwisho wake ni kumiliki supermarket. Bwana asifiwe. Mnaelewa supermarket? Mwisho wake ni kumiliki maduka ya jumla, sio duka moja la jumla. Mwisho wake ni kumiliki maduka ya jumla. Lakini alivyoanza leo, akikwambia nataka supermarket, utamwambia hizo ndoto za mchana achana nazo. Jina la Bwana libarikiwe.